Na kamati maalumu inaangalia viwango vya wachezaji, na sasa hivi mfano taratibu za mashindano ya WKF kunakuwa na kama ligi kama mzunguko vile, kwa maana kwamba mchezaji aliyopata pointi hapa mwezi wa 6 tutakuja tena kumpambanisha mwezi wa 12 tuone kama anaweza kuongeza pointi zile ama atapunguza. Sasa kwa wachezaji wa timu ya taifa kwetu sisi ni muhimu zaidi, kwa sababu yule atakayetokea mshindi mwezi wa 12 ndiye ambaye tunaweza kusafiri naye katika mashindano yatakayoandaliwa na Zone 5 nchini Kenya mwakani. Kwa ujumla kwamba kila mwaka viwango na ushindani unaongezeka zaidi sana. Mfano mwaka jana Wazanzibari walikuja wachache, lakini sasa hivi wamekuja wengi na walifikia kiwango cha chini, lakini sasa hivi wamefikia kuonyesha baadhi yao wanaanza kuwa ni mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, ambao zamani haikuwa hivyo. Lakini pia kwa wachezaji kwa ujumla tumeona kuna vizazi vinaibuka vingi ambavyo vina vipaji, tunategemea vitasaidia taifa letu katika mchezo wa karate. Ushirikiano baina ya Zanzibar na Tanzania bara ni mzuri sana katika upande wa karate, na ndio maana unaona wanakuja, lakini pia na sisi tunakwenda katika mashindano wanaoyafanya kule, na pia katika timu ya taifa kuna wachezaji kutoka Tanzania visiwani na Tanzania bara pia. Kwa hiyo ushirikiano upo mzuri sana. Baada ya hapa, mikakati yetu kama inavyoonyesha kalenda yetu ya matukio, tutaendelea na kozi mbalimbali na tutaendelea na semina mbalimbali. Tutakuwa na semina ya wakufunzi, lakini pia tutakuwa na semina ya wachezaji wa timu ya taifa kuwafahamisha sheria mpya ya WKF katika mashindano. Kwa hiyo tuna program nyingi mpaka kufikia mwezi wa 12.
Waje kwa wingi. Mchezo ni mzuri, sio mbaya. Unamjenga msichana kuwa mkakamavu, kuwa mwaminifu na unamjenga kiakili pia.
Kwa ujumla kiwango cha karate sasa hivi kimepanda, kiko juu. Kwa sababu huu mchezo watu walikuwa hawana mwamko sana na huu mchezo, lakini kupitia hizi semina mbalimbali na hamasa mbalimbali ambayo tunapewa. Kwa hiyo sasa hivi kiujumla karate imepanda, iko juu sana, kwa sababu vyombo vyetu vya habari vile vinatangaza, vina promote huu mchezo. Kwa hiyo kiujumla mambo mbalimbali ambayo tumeyapata kupitia mashindano haya yamesababisha hiki kiwango kwa ujumla kimekuwa kikubwa. Inaonyesha kabisa kwamba kiwango ni kimepanda.